Shalom, shalom. This is Faith Muturi, and you're watching us live at Shalom Premier School of Music. Welcome so much. Before we begin, I want us to pray so that we may usher in our live show. Father, in the mighty name of Jesus Christ, thank you for this moment that you have given unto us, Jehovah Jireh. We give you all the glory, we give you all the praise. As we are about to start, Jehovah, we welcome your presence, King of glory. May you begin with us, King of glory, and praise and honor shall be given unto you. In Jesus' name that I do pray and give thanks. Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much. This is another moment for our show, Friday show. We normally have a Friday show from 6 to 6:30. And today I'm so much privileged to have a guest. And I don't want to waste a lot of time. He will tell us his name. He's a guest minister, and he will do some of the live worship songs with us and praise song with us. So I want to welcome him now for our live show so that he may tell us about himself, tell us about his ministry, and we may worship with him in this moment. Thank you so much. Karibu sana, Mr. Dismas Ken Potas.
Asante.
I want us you tell us more about yourself.
Kwanza kabisa kwa majina yangu ni Brother Dismas Ken Pota, mhudumu wa nyimbo za Injili.
Amen.
Amen.
More to that, uko na nyimbo ambazo umeweza kuzitoa. Unaweza tuambia more ili ambao wanaotutazama waweze kufuatilia nyimbo zako.
Niko na nyimbo nyingi
Ah, mm-hmm.
ambazo nimetoa na ziko pale YouTube na ni zinabariki.
Amina.
Mtazamaji akienda pale YouTube aziangalie Dismas Ken Pota, hiyo ndio channel yangu na natumai ataweza kubarikiwa.
Asante sana Bwana Dismas. Swali lingine la pili ningependa kukuuliza, ulianza kuimba lini? Ulijua uko na hii talanta, hii gift ulipewa lini? Ulijua lini?
Mimi naweza sema nilikuwa napenda kuimba sana nikiwa mtoto mchanga.
Mm-hmm.
Sana sana nilikuwa naenda kanisani, naona watu vile wanaimba wanaabudu Mungu.
Mm-hmm.
Nilikuwa napenda kuabudu Mungu, sio kuimba tu, kumtumikia Mungu.
Yeah. Yes.
So nikiwa peke yangu nilikuwa naogopa kuimba watu wakiniona, lakini nikiwa peke yangu nilikuwa napenda kuimba sana nikiabudu.
Okay.
So sikujua kwamba ni kitu ambayo iko ndani yangu. Wakati niliendelea kuwa mkubwa, nikisikiliza kwa redio nasikia nyimbo za kuabudu, nasikia nikiwa, yani kuna kitu ndani yangu nasikia hata mimi siku moja nitakuja kuimba.
Yeah. Amen.
So ilikuwa nikiwa mkubwa, Mungu tu anisaidie nikuwe mkubwa, nitaenda Nairobi, niende nifanye kazi, niimbe nyimbo zangu.
Mm-hmm. Amina. Amina. Wow.
So
Mm-hmm.
kuanza kuimba kulikuwa na changamoto kidogo ya kifedha.
Okay.
Kutafuta pesa ilikuwa shida.
Mm-hmm.
Nili hustle, wanasema kuhustle. Nili hustle hapa na pale nikijaribu kutafuta pesa, lakini Mungu alifungua mlango mwaka wa 2016 wakati nilianza kuimba na nikatoa albamu yangu ya kwanza.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So mali nilikuwa nafanya kibarua, nilikuwa napata mshahara wangu mwisho wa mwezi, naenda natoa wimbo moja mpaka vile nilimaliza albamu yangu. Hapo ndio safari yangu ilianza.
Oh. Okay. Kukurudisha tu nyuma kidogo, umeweza kutoa nyimbo ngapi za kuabudu?
Kwa sasa niko na nyimbo karibu 20 na
Oh my God. 20.
yes.
Wow, that's so encouraging. Kwa hiyo 20, kuna moja tu ambayo huwa inakubariki na unaipenda. Kuna moja tu ambayo ukiimba unasikia uwepo wa Mungu. Ni gani hiyo?
Kuna mmoja ambayo hata mimi mwenyewe nikisikiliza nasikia kwamba hata mimi nimebarikiwa, kwa sababu inaeleza jinsi tulipowekwa huru, jinsi Yesu alipoteseka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Mm-hmm. Yeah.
Unajua sisi wanadamu, sisi ni watenda dhambi, lakini Yesu alipokufa pale msalabani aliweza kulipa gharama zetu zote.
Yeah.
So hii wimbo inaitwa Damu ya Yesu. Damu ya Yesu msalabani iliniweka huru. Damu ya Yesu msalabani iliniweka huru.
Hiyo ndio wimbo ambao huwa inanibariki.
Amina. Hakika damu ya Yesu inatuweka huru kabisa. Swali lingine ningependa kukuuliza, huduma hii, your ministry, ilianza lini? Na bado unaendelea, unaenda kuminister mahali different places, huwa unaenda?
Yeah, wakati mwingine huwa naenda na mara mingi mimi huwa sifanyi biashara. Mimi huwa natumikia Mungu.
You're full time minister.
Yeah. Kuna wakati labda naweza alikuwa nende nihudumu pahali, lakini si ile ya kwenda nitumie pesa nikuje. Naweza jisikia niseme nenda kuhudumu mahali fulani na niende nihudumu na watu wabarikiwe, ama niite niambie kuja hudumu huku siku ya Jumapili, na naenda na hudumu huko na watu wanabarikiwa. Haja yangu ni watu wapate kukombolewa. Maana Biblia inasema enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amen.
Yangu ni kuhubiri Injili.
And to win soul. Many soul to God.
Yes.
Amen. Glory to God. Pia ningependa kukuuliza, mshauri wako wa huduma ni nani? Lazima ukuwe na yule mtu ambaye anakushauri or your father in, oh, is it a father in Christ ama mwenye ambaye anakupea kielelezo katika huduma yako?
Spiritual father.
Spirit, thank you so much, spiritual father.
Amen. Naweza sema spiritual father. I also have a spiritual mother. They are my parents.
Yes.
Katika nyumba yetu ni nyumba ya mchungaji. So hao wamekuwa karibu na mimi sana katika huduma yangu. Ndio wamekuwa wakini encourage. Nikirudi nyuma wananiambia we umelala sana, amka. Nikipotea wananiambia siku hizi hauombi, hata tunaona uombi kabisa kiroho. So hao ndio wamekuwa karibu na mimi sana, na maombi yao pia yamenibeba, yamenifikisha mbali nilipo.
Amina. Amen, nashukuru Mungu. Na pia katika safari yako ya huduma, unajua kuna ile wakati ambao unasikia kuna marafiki ambao utawatenga sababu ya huduma yako. Maisha yako na marafiki zako ziko aje?
Mimi kwangu siwezi tenga rafiki kwa sababu awe mzuri awe mbaya.
Utamwelekeza.
Kama labda tuseme yeye ni mtenda dhambi, watu wanasema ni mtenda dhambi, hata wewe mwenyewe unaona ni mtenda dhambi, lakini huyo ndio Biblia inatutuma twende tumuhubirie ili aweze kuokoka.
Very true. Yes.
So hao hata Yesu alitembea na kina Petro na walikuwa wanatembea na visu.
Ni kweli.
Alitembea na kina Judas Iscariot ambao walimsaliti. So hao wote, kila mtu ni rafiki yangu. Yeah.
Thank you so much. Nashukuru sana. Kando na kuimba, wewe unacheza instrument yoyote, kinanda yoyote?
Yeah, napenda kucheza gitaa. Hata ukikuja kwangu iko utaipata.
Guitar. Wow, that's good. Najua waimbaji lazima wakuwe na instrument ambayo wanaweza kujua. Swali lingine, tuko karibu kumaliza. Swali lingine ningependa kukuuliza, katika recording yako, most of your recording huwa unafanyia wapi?
Mara mingi huwa naenda studio, mara mingi nakuwa live. Lakini nyingi ambazo nilianza kutoa nilitoa kwa studio.
Yes.
Ambayo nilikuwa nafanyia pale huko Thika Town, zingine nimefanyia Nairobi. Nimefanyia kila studio ambayo nasikia inanipendeza.
That's good. Na changamoto ambayo umepitia katika huduma yako?
Yeah. Zipo nyingi sana. Katika huduma kuna changamoto nyingi, lakini la muhimu unahitaji tu kuwa na misuli ya imani. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu alinipa misuli ya imani, yani nguvu, alinipa strength ya kuvumilia changamoto zote, majaribu zote. Changamoto ni nyingi ambazo unaweza sema hata kama ni kuimba wacha niache, hata kama wacha hii mambo ya kuimba mimi sitaki. Kwanza sana sana watu wengi wanaanza kuimba wakiona kwamba kwa uimbaji kuna pesa. Ukifika kuimba, yeah, pesa zipo, lakini usitarajie.
Lakini kwa uimbaji kuna pesa.
Wewe mwabudu Mungu.
Yes, ukiwa na hiyo njia ya kwenda kuabudu, usiabudu ukiwa yeah, sure, ni kweli.
Wewe mwabudu Mungu, naye Mungu atafungua njia.
Atafanya kazi yake, ni ukweli.
Yeah.
So nataka tu kupatia nafasi hii uweze ku encourage the upcoming artist. Kuna ambao wangetaka kuinuka mahali umefika, uimbaji wako, katika vocal range yako. Nataka tu encourage kupitia video yetu.
Mimi naweza waambia ya kwamba uimbaji ni mwito.
Ukiwa na calling ndani yako, calling ya kutumikia Mungu, usikate tamaa, endelea kupush hiyo calling ambayo iko ndani yako. Usiseme ya kwamba sina pesa, useme ya kwamba mimi hakuna mtu ananijua, useme ya kwamba sasa nataka kutafuta artist wakubwa wanisaidie. Hapana, anza kidogo, anza mwenyewe. Mimi nilianza kama mshahara kangu, nilikuwa naanza mwisho wa mwezi natoa kawimbo kamoja mpaka vile nilimaliza album. Sikukufa moyo, sikutafuta sponsor. Watu wengi wanataka wapate sponsor ndio waendelee. Anza kidogo kidogo, ukiendelea kuomba na utangulize Mungu sana, Mungu mbele, na mambo yako yatakuwa sawa.
Asante sana. Na pia unaweza encourage, kuna watu ambao wanataka kutoa lakini wanataka kufanya a lot of practices. Mali imekufikisha, is it sababu ya kufanya practices mingi ama the sacrifice behind that?
Unajua, ukiwa na hii mbegu ndani yako na wewe ni mtu mwombezi sana, si lazima uende practice sana, lakini ni muhimu ku practice.
Kufanya.
Ni muhimu pia kutengeneza sauti yako, ni muhimu kujifunza instrument so that wakati unatoa wimbo, mtu akisikiliza wimbo anajua kwamba hii wimbo ni safi kabisa, inambariki kabisa, sauti inambariki, instruments zinambariki. So ni vizuri pia kufanya practice. Na pia hapa Shalom wanafanya, ni shule pia inafunza vocals, inafunza instruments. So karibu sana pia hapa Shalom, ni pahali pazuri sana ambapo safari yako inaweza anzia na uende mbali sana.
Amen, amen. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, umekaribishwa hapa Shalom. Kama unataka kuweza kutoa wimbo, unataka kuwa unafanya practices, umekaribishwa hapa. Huwa tunakutana kila Mondays na Tuesday kuanzia saa 12 hadi saa 12, saa 1:30 every Tuesday for interdomination praise and worshipers. Huwa tunakutana hapa every Tuesday kuanzia 6 to 7:30. Umekaribishwa sana. Na pia watoto huwa tuko nao hapa every Saturdays. Umekaribishwa sana. Tuletee watoto saswa saa hii wakati wa holidays, waweze kufunzwa instrument, waweze kufunzwa mambo yote ya drum, kuimba, vocals. Tuletee hao watoto hapa, na tuko located at Kameno, Lajasho Estate. Kuja tuweze kuinuliwa katika huduma, tuweze kuinuliwa katika uimbaji, na najua Mungu atatubariki kwa hayo yote. Sasa nataka kupatia brother wetu Dismas. Najua uko na live session na sisi na umekuja na waimbaji wako. So nataka tuwakaribishe ili utupeleke katika pambio ya kuabudu Mungu, utupeleke katika pambio ya kumsifu Mungu.
Yes.
Kulingana na mahali ile neema uko nayo uachilie hapa Shalom. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba waimbaji wote ambao wamekaribishwa hapa na ndugu yetu aweze kutupeleka katika kuabudu Mungu, katika kumsifu Bwana katika yote. Mpenzi msikilizaji, naomba tu tuingie katika uwepo wa Bwana ninapomkaribisha ndugu yangu ili tuweze kuingia katika hiyo pambio. Karibu sana Bwana Dismas.
Asante sana. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatafuta wamwabudio halisi, watakaomwabudu katika roho na kweli. Nasi tumekusanyika mahali hapa kumwabudu Mungu. Mpenzi mtazamaji, karibu tunapoenda kumwabudu, tuabudu Mungu pamoja jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Ningependa tu tumwabudu Mungu. Inua mikono yako tumwambie Bwana ni asante. Asante kwa nguvu, asante kwa uwezo, asante kwa neema yako Bwana, asante kwa upendo wako maishani mwangu. Asante Mungu kwa nguvu zako, asante Bwana. Pokea sifa na utukufu Yesu. Wewe ni Mungu uishiye milele. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Yesu. Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana asante jioni ya leo. Asante kwa uhai, asante kwa neema, asante kwa ondoleo la dhambi. Asante Bwana, pokea sifa na utukufu Yesu. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Uinuliwe Yesu, uinuliwe Bwana. Jioni ya leo tunakuabudu Yesu, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unastahili kuabudiwa Bwana. We worship you, Lord, we worship you. We give you glory, Lord, we worship you, Lord. We worship you, Father, we worship you. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni mwema Bwana, unastahili Yesu. Hallelujah, hallelujah. Maisha yangu yote ni kukaribie, karibu na wewe Mungu wangu. Katika huduma yangu Baba, niwe karibu na wewe Yesu, karibu na wewe Mungu wangu. Maabudu yangu naitoa mbele zako, niwe karibu na wewe Yesu, karibu na wewe Mungu wangu, siku zote niwe, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote niwe, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu, Mungu wangu, siku zote niwe, siku zote niwe karibu nawe, karibu na wewe, Mimi nasafiri Bwana, pa kupumzika mimi sina Yesu. Karibu na wewe Yesu, karibu na wewe Bwana Mungu wangu. Ninapolia mimi Bwana, niwe karibu na wewe Yesu, karibu zaidi Mungu wangu, siku zote niwe,
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu.
Siku zote niwe,
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi,
Mungu wangu,
Mungu wangu.
Siku zote niwe,
Siku zote,
siku zote nataka niwe na wewe Bwana, nikukaribie Yesu, nikutumikie Bwana. Oh Yesu wangu, nisaidie Bwana, usiniache Yesu Bwana, naomba nikukaribie Yesu.
Mungu wangu.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana, Bwana, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana, Sema nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Usiniache Bwana,
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Usiniache Bwana,
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Uniongoze Bwana,
Uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze.
Bwana usiniache, usiniache Yesu. Naomba uniongoze Bwana, unitawale Yesu wangu. Mungu wangu nishike mkono Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Usiniache Bwana. Usiniache Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Nasema wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Bwana wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Oh, wewe ni Bwana na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Oh, wewe ni Yahweh na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Nasema wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe utabaki kuwa
ni wewe.
Utabaki kuwa Sema utabaki kuwa
ni wewe. ni wewe.
Utabaki kuwa Yesu utabaki kuwa
ni wewe. ni wewe.
Utabaki kuwa Naimba utabaki kuwa
ni wewe. ni wewe.
Utabaki kuwa Sema utabaki kuwa
ni wewe. ni wewe.
Sema utabaki kuwa Naimba utabaki kuwa
ni wewe. ni wewe.
Utabaki kuwa
ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Naimba wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Nasema wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Utabaki kuwa
ni wewe.
Utabaki kuwa
ni wewe.
Utabaki kuwa
ni wewe.
Utabaki kuwa Daima utabaki kuwa
ni wewe. ni wewe.
Utabaki kuwa Milele utabaki kuwa Bwana utabaki kuwa Siku zote utabaki kuwa Bwana utabaki kuwa Yesu utabaki kuwa
ni wewe. ni wewe. ni wewe. ni wewe. ni wewe. ni wewe.
Utabaki kuwa
ni wewe.
Chukua muziki wa Yesu. Haleluya. Utabaki kuwa wewe Bwana, utabaki kuwa Mungu, hakuna kama wewe Yesu. Chukua muziki pole pole. Pokea sifa Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Kitu gani kitanitenga nawe Yesu Mwokozi wangu?
Kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga nawe Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga nawe Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga nawe Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Masengenyo,
Hapana, nimekataa kabisa.
Masengenyo,
Hapana, nimekataa kabisa.
Usherati,
Hapana, nimekataa kabisa.
Usherati,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga nawe Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni kitu gani kitanitenga nawe Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Masengenyo,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni fitina,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Hakuna kitu kitanitenganisha na wewe, hakuna kitu kitanizuia na wewe Bwana. Mimi na wewe tumepatana, mimi na wewe tu kitu kimoja. Oh, haleluya, haleluya. Cheza muziki wa Yesu. Haleluya, haleluya. Pokea sifa Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, mwanzo na mwisho,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wa neema, Mungu wangu ni wa neema kubwa,
ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa,
ni wa
Tunakupenda Bwana, tunakuinua Yesu, tunakuabudu jioni ya leo Bwana. Inua mikono yako mwabudu Bwana. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We give you praise, Lord. We give you glory, Lord. Hakuna kama wewe Yesu. Nakupenda Bwana. Yesu yupo, mani Yesu yupo, kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake jamani ye.
Kweli Yesu yupo,
Ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo,
nimeona kazi zake.
Jamani ye,
Kweli Yesu yupo, kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake.
jamani ye, Jamani ye,
Kwani Yesu yupo, kweli Yesu yupo, namtangaza yupo, nimeona kazi zake.
ni kweli yupo, ninamtangaza yupo, Jamani ye,
Kweli Yesu yupo, kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi yake.
oh Yesu yupo, tangaza yupo, Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, shangilia Yesu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
We worship you, Lord.
Hallelujah.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitayainua
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi?
macho yangu
Msaada wangu katika Bwana.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitayainua.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitayainua.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Ninainua.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitayainua.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi?
macho yangu msaada wangu
Msaada wangu katika Bwana.
Nitayainua.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi?
macho yangu
Msaada wangu katika Bwana.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niwacheni niimbe, niwacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niwacheni niimbe, niwacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amejibu maombi yangu. Amejibu maombi yangu. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Haleluya, shangilia Yesu, haleluya. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, Yesu ndiye Yesu ndiye Yesu ndiye
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, Yesu ndiye Yesu ndiye Yesu ndiye
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Haleluya.
Hallelujah.
Shangilia Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Thank you so much.
Amen.
Mungu awabariki sana. Thank you so much. I know you're blessed, our darling viewers. I want Dismas, nataka uambie your platform now, where to get you, live shows kama hizi unazifanya when, ili wawe wanakufollow each and every day.
Amen. Ukitaka kubarikiwa zaidi, nenda pale YouTube channel, search Dismas Ken Pota, utapata nyimbo zangu pale na utabarikiwa sana. Na pia niko kwenye Facebook at Dismas Pota. Niko kila mahali, TikTok Dismas Pota, Instagram Dismas Pota, kila mahali ukisearch to Dismas Ken Pota utanipata na utabarikiwa zaidi.
Amen. Thank you so much. Pia ningependa kutambua wachezaji vyombo. Hey, tuanzie kwa keyboardist. You can just wave your hands. Mwambie Bwana asifiwe huko.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Lion na nimeokoka.
Amen. Tia to our dear director of the school.
Praise the Lord.
Amen.
I'm Chris, born again.
Amina.
God bless you.
Amen.
Let's go back there to our drummist, the upcoming drummist. Amefanya kazi mzuri, si ndio?
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. I'm Kevin or Msanii. Be blessed.
Amen. Asante sana. Actually, he's a living testimony for us kwa hiyo drum. Ameshika kabisa, najua. Si ni kweli ya manager? Hakika tumeona kupitia hii mafunzo, hapo ndio msanii ametufikisha. Tunashukuru Mungu kwa neema yake ambayo imekuwa hapa kwa kuabudu Mungu na kumsifu. Till next time, Friday show with Sharon. Najua tutaweza kufuatilia katika live show na najua Mungu wa amani atatubariki katika kila jambo. Please follow us in our Twitter, follow us in our live shows in YouTube, Facebook. Comment there. At least each and every time we be together as we were blessed together. Mungu amani awabariki na awatende mema. Let us pray. Vocalist. Oh, sorry, sorry, sorry. I'm really sorry. Wacha ni wajitambulishe kwa majina. Karibu Kilunda.
Hallelujah. Praise Jesus.
Amen.
I'm born again. I'm Sharon Kilunda Princess.
Hey, sawa sawa.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Caroline na nimeokoka. Mbarikiwe.
Amen.
Praise Jesus. I'm Cynthia Lumumba. I'm born again.
Thank you so much. God bless you so much. Cynthia amekujanisha na our guest. Anajua utatuletea wengi. Mungu wa amani awabariki na awatende mema. Naomba tuombe tufunge our live show till next Friday. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi nyingine ambayo Bwana umetupea. Tumekuabudu, tumekusifu, pokea sifa na utukufu. Hakika kwa huu mkusanyiko Bwana tumeona neema yako, zidi kututumia jinsi upendavyo, tukafanye kazi yako kupitia utukufu wa jina lako. Tunakusifu na tunalinua jina lako takatifu. Mpaka wakati mwingine ambao tutakutana hapa Bwana, tunaomba utembee nasi na sifa na utukufu zitakurudia. Katika jina la Yesu Kristu tunaomba na kuamini.
Amen.
And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit
be with us now and forevermore.
Amen. We can all say bye-bye.
Amen.
See you.
See you. Thank you so much.